Kwa haraka tuambie.
Mimi kwenye ndoa yangu ni mtu ambaye kukasirika, mtu akija anatafuta ugomvi tu.
Unatafuta ugomvi tu kwa mume wako.
Ugomvi tu, ni mtu wa kugombana. Kwa kitanda changu ni kama gereza. Kila siku ni mtu wa ugomvi tu. Tumetembea kwa waganga wengi, sijafanikiwa. Nikaja kongamano ya kuvuka mpaka nikiwa nimetoroka kutoka nyumbani, nilikuwa nataka kunipeleka kwa mganga.
Ukatoroka.
Nilivyokuja huku kanipigia simu, uko wapi? Nikamwambia niko kwa Mwamposa. Kaniambia usikanyage kwangu, baki huko huko kwa Mwamposa.
Akasema baki huku huku. Haya.
Mimi nikachukua mafuta ya upako, nikarudi nyumbani. Nikaenda kumwaga nyumbani kwangu kote, kwenye kitanda wapi. Alipofika jioni kanipigia simu, kaniambia uko wapi? Nikamwambia niko nyumbani. Kaniambia nakuja nyumbani, nimekumisi sana.
Amekumisi. Wakati alisema mbaki wa Mwamposa.
Ndio.
Aha.
Baada ya hapo, mimi nilikuwa nimejengea nyumba kuanzia 2023, ikasimama mpaka 2024. Ikiletwa fundi tu analala mpaka jioni anaondoka. Ajengi.
Kujenga. Ukimleta akifika pale analala usingizi.
Fundi yeyote ikileta kianza kukoroga tu sege, analala mpaka jioni anaondoka.
Aha.
Baada ya kumwaga upako, nyumba imeshamalizika na nimeingia.
Sasa hivi pigia Yesu makofi. Yaani watu wana mazingara Mazingaombwe.
People
Unaanza kujenga nyumba, fundi akifika analala usingizi. Hawatakuweza sasa in Jesus name.
They will not overcome you in Jesus' name.
Watalala wao, wewe utaamka kila mahali.
They will sleep themselves. You will wake up.
Pia Mtume jana nilivyokuja kwenye nani, tukawa tunasali, nikawa naomba Mungu kitu chochote ambacho iko nyumbani kwangu ikave zote.
Tuendelee.
Na pia kina mbwa ambaye amenipigia na dada ambaye yuko kule nyumbani, kaniambia mbwa alikuwa anapiga kelele mlangoni, nikamwambia mwage mafuta ya upako, akamwagia akafa. Kakauka kabisa.
Nani? Ni nani huyu? Ni nini?
Mbwa.
Aha.
Alikuwa analia mlangoni tu, ametokea kalia tu mbwa hata tu.
Hamjui ametoka wapi?
Akasema ameharisha damu na ananuka.
Kuna mambo. Haya, tuambie nini kingine haraka.
Nashukuru Mwenyezi Mungu, mbuzi zangu ilikuwa kila kizaa anakufa, na mbuzi 70 ilikuwa kila kizaa anakufa mpaka anabakiza mtoto mmoja. Baada ya kuandika maombi 12, mbuzi amezaa watoto mapacha wote.
Wanazaa watoto mapacha wote.
Ndio.
Hao mbuzi wako.
Ndio.
Nataka muelewe nyinyi upako.
I need you to understand, people, the anointing.
Haleluya. Hata biashara zako zikazae mapacha zote, zikazae mapacha.
May your business give to twins, all of them.
Ndio. Mnaona yule alileta tikiti mbili hapa, sijui mlikuwepo,
Remember that person who brought two watermelons?
ambazo hata mtu mmoja hawezi kuzibeba mbili hivi. Anasema
He said,
alipokuwa anatumia zamani madawa na nini, alikuwa anapata, alipotumia mafuta upako, anasema hajaweka dawa wala hajaweka nini, lakini tikiti.
when he was using different ways of, and when he used the anointing, he never used any kind of medication, but he brought big watermelons.
Haleluya.
Hallelujah.
Sasa ni ufunuo aliupata naye kuutumia huo.
That was the revelation he got.
Wewe pamoja na kutumia mbolea na vitu vingine, maji ya upako usiache.
Sometimes you are using fertilizers, but also use the anointing.
Ardhi ibariki.
May you bless the land.
Kwa jina, hebu sema inawezekana.
In the name of Jesus. Say it is possible.
Hizo tikiti. Yaani
Those are watermelons.
hata kula mpaka leo hatujamaliza.
Even to eat. Until today we are not done with them.
Haleluya.
Hallelujah.
Pigia Yesu makofi.
Clap your hands to Jesus.
Aya ya.
Ah, yeah, yeah.
Unao furaha binti?
Amina.
Mbuzi wanazaa mapacha.
Ndio.
Usishangae wakizaa mapacha watatu. Njoo hapo.
Na
Bado tena.
ng'ombe alikuwaga kila mwaka ng'ombe ya kwetu lazima auwe ndama 30.
Kila ng'ombe
Lakini kila tuna ng'ombe 100 na kitu. Kila mwaka lazima 100 na kitu iko hapo.
una ng'ombe ngapi? 100 na kitu. Ng'ombe wakizaa
Lazima ave ndama 30 kwa mwaka. Mwaka huu hajafa.
Walikuwa wanakufa ndama 30 kwa mwaka. Mwaka huu pigia Yesu makofi.
Hajafa.
Clap your hands to Jesus.
Njoo hapa. Nani mtenda miujiza?
Who is the miracle worker?
Nani mtenda miujiza?
Who is the miracle worker?
Wote sema napokea na mimi napokea, napokea.
Everybody say, I receive also, I receive.